Nani alikula pesa ya NHIF? Nani alikula pesa ya NHIF? Nani alikula pesa ya NHIF? Pesa ya NHIF ilienda wapi? Bunge power. Power. Mimi nataka niseme hivi, before I say so much, I want to recognize the presence of my brother, the incoming MP for Navakholo constituency, Mr. Kevin Sifuna, who is here.
Can you wave to the crowd kindly so that they can see you? It is part of our strategy, members. Order, order, order.
Please,
It is part of our strategy to ensure watu wetu wanakuwa kwa elective position.
I also want to recognize the presence and acknowledge the presence of the majority leader, Mr. Sammy Kanja, who is present here with us. And I also want to recognize the presence of the president of the Kenya School of Law, Mr. Joshua Okayo, a man who went through hell. He was abducted, tortured, and left for dead, but God was with him. Joshua Okayo is with us here. I know the speaker will allow them to speak, those people that have said.
I'll give them time.
But let me say this, that the Kenyan economy right now is in the doldrums. Uchumi ya Kenya imeporomoka kabisa under the regime of Dr. William Samoei Ruto. I wish angewacha tu uchumi ya Kenya ikuwe mahali Uhuru aliiwacha, ingekuwa afadhali. Hatungemuuliza kitu. We are not telling him to develop our economy because he has no capacity to do that. We are only telling him to return it where Uhuru left it for us, nothing else. Because if you look even in the finance bill policy statement that is being prepared right now, utapata security sector cumulatively inapewa 327 billion. Security sector peke yake, yani NIS, Kenya Defense, ujumulisha zote zinakuja 327 billion, lakini agriculture inapewa 46 billion. Where are we? Agriculture inapewa 47 billion na security tunapatia 327 billion. Are we preparing for war? Are we preparing for war? I thought agriculture was the backbone of the Kenya economy. So, na ukiangalia in the same finance policy statement, unapata that pesa, na niliuliza CS Mbadi hapa hapa, akahepa hiyo swali yangu, na wakasema hiyo swali isikuwe among zile zitaonyeshwa kwa televisheni kwa sababu ni swali inapiga serikali vibaya. Niliuliza CS Mbadi hapa, why is it that allocation ya county ita reduce progressively, not progressively, sorry, retrogressively? Last year it was 10.2 billion. No, it was 10.2% last financial year. This year it is coming to 9.7%. Next itakuja 8.4%. Next ikuje 8.2%, progressively, retrogressively reducing. So that is why I'm saying unaweza kuangalia saa hii RUPHA, what we call Rural and Urban Private Hospitals Association, wana withdraw from SHA because kuna debt, deni yao ya over 30 billion hawajalipwa, na hiyo deni ilikuwa kwa NHIF, haikuwa kwa SHA. Pesa ya NHIF ilienda wapi? Pesa ya NHIF ilienda wapi? Unaweza kuniambia ati pesa ya NHIF tulibaki zero, tukaanza SHA zero? Mbona pesa ya NHIF haikuwa transferred, carried forward kwa SHA? Nani alikula pesa ya NHIF? Nani alikula pesa ya NHIF? Nani alikula pesa ya NHIF? Mimi nataka niseme hivi. So SHA has failed completely. You can see our economy, We cannot invest in manufacturing. We cannot expand manufacturing. Manufacturing has died. Manufacturing has died completely in our country. We are exporting labor. Which economy has grown in the world? Just mention one country by exporting labor. Tulikuwa tuna export majani chai, kahawa, flowers. Sasa siku hizi tuna export labor. Hiyo ni policy ya Kenya Kwanza. Exporting labor, killing local manufacturing and exporting labor. Local manufacturing, if I were President Ruto right now, kama ningekuwa President Ruto, because watu wanasema mimi naongeanga hapa, I have never provided a solution. Let me say this. I want to provide for them a solution for free because they have nobody to give them a solution. Kwa sababu Sudi ameshindwa kupeana solution. I want to give out a solution. A solution is simamisha all mega projects. We don't need mega projects right now. Barabara kubwa kubwa, manyumba kubwa kubwa, we don't need them right now. Simamisha hizo miradi kwa sababu kwa hii finance policy statement wameallocate 700 billion for development. Na hizo 700 billion zitaenda kwa mega projects. Na kwa mega projects inaishia kwa mifuko ya watu binafsi. Unasikia? Mega projects. So wasimamishe all development, wa invest in three sectors. Wa invest katika sekta ya afya, pesa yote. Wa invest katika sekta ya elimu na sekta ya manufacturing. Those three sectors. So that we can revive our economy first. Then next financial year turudi kwa mega projects. That is an advice that the economic theorist, anaitwa nani? Huyu economic advisor wa Ruto anaitwa nani? Economic theorist David Ndii will not give Ruto that advice because he wants Ruto to fail completely. And I want to say this as I finish, kwamba hii economy yetu, do not expect it kuamka under Dr. William Samoei Ruto. Because when Kibaki took power, Kibaki surrounded himself with the technocrats. Kibaki alienda kwa private sector. Kibaki
Uangalie ni vitu zinaongea. Unaongea maneno ambayo